Hapa tena kwa ajili yako Sabato hii ya leo, na ningependa kukukaribisha katika mafunzo haya ambayo tumekuwa nayo, ikiwa mada yetu tungali tunaiendeleza ambayo inasema matukio yatakayokuja na ishara za nyakati. Mada yetu nikirudia, matukio yatakayokuja na ishara za nyakati. Tuliweza kuangalia jinsi Yesu alivyozungumzia wakati wake ambapo atakaporudi na ni yapi ambayo yataweza kutokea. Bado tungali tunaendeleza mafunzo hayo, tuone jinsi itakavyokuwa nyakati za mwisho ambazo ni wakati huu. Mimi nikiwa mwalimu Fula wa Siaya na kukaribisha kabisa. Niko na mwenzangu leo, mwalimu jitambulishe.
Hamjambo watazamaji, mimi ni mwalimu Omweri ambaye tutakayeshirikiana na mwalimu wa Siaya.
Kwa hivyo karibu mwalimu Omweri, tuweke kwa maombi.
Baba yetu Mungu uliye mkuu, tunakushukuru sana kwa kila nafasi ambayo unayotukirimia kwa ajili ya kuweza kujifundisha neno lako. Tunawaleta mkononi mwako watazamaji wetu na wasikizaji kwa kipindi hiki cha kuweza kutuelimisha na kututayarisha kwa ajili ya matukio ambayo yatakayotukia, kutayarisha kurudi kwako mara ya pili. Tusaidie kwa kupitia kwa njia ya Roho wako Mtakatifu, ili yale ambayo tutakayojifundisha katika siku hii yatusongeshe karibu nawe. Kwa jina la Kristo tumeomba na kuamini.
Amen. Naam. Tukianza mafunzo yetu ya leo, kuna ishara ambayo ziliweza kutokea na Yesu aliweza kuwatahadharisha wanafunzi wake kuhusu hizi ishara. Mwalimu mwenzangu Omweri.
Naam.
Ni ishara ilipotokea wanafunzi walitakikana kuchukua muda upi kutoroka?
Asanteni. Tumekuwa tukitumia mafungu katika Biblia.
Naam.
Na tuliangalia Yesu Kristo akizungumza kwanza alipokuwa anaingia katika mji wa Yerusalemu.
Ndio.
Na akaulilia sana kwa sababu ya tabia zake. Na ikaonyesha ya kwamba kipindi kile hawakuwa wanaelewa matukio ambayo yaliyokuwa mbele yao. Ndipo tunaona ya kwamba katika Mathayo ile 24 Yesu aliweza kuwaonya kwamba mji wa Yerusalemu utazingirwa na jeshi litakuja kwa nia ya kuweza kukabili na kuangamiza. Na Yesu alizungumzia akawaonya ya kwamba mambo haya yatakapoonekana basi inafaa muweze kuwa katika hali hii. Ndipo katika Mathayo 24 fungu lake la 17 Yesu alisema hivi, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake. Fungu la 18, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Haya ni mambo ambayo ni ya kuonyesha ya kwamba ni mambo ambayo yangekuwa ya kuchukuliwa kwa dharura. Ya kwamba wale wanafunzi na wafuasi wake Yesu Kristo waliokuwa katika mji wa Yerusalemu, manake Yesu alitahadharisha akasema ya kwamba kutakuja kuwa na kipindi ambapo mji huo utazingirwa na kikundi cha wanajeshi wa Kirumi. Na kweli walikuja, tuliona ya kwamba katika mwaka wa 70 walikuja wakauzingira mji wa Yerusalemu kwa nia ya kuweza kuuteka na kuangamiza. Na hatima yake mwalimu, tuliona ya kwamba watu yapata 1,100,000 walikufa wala ambao hawakusikia. Na Yesu alikuwa anaonya kwa sababu ya kuwapenda watu wake. Na ndio sababu akasema kwamba iwapo mtu angepatikana hapo juu ya nyumba anachenga nyumba yake, alisema ya kwamba asiweze kuteremka chini ama kushuka kwenda kuchukua kitu chochote kwa nyumba yake. Inamaanisha ya kwamba angetoroka vile alivyokuwa, atoroka aende kuokoa nafsi yake. Na tunaambiwa ya kwamba Yesu alisema yeye atakayekuwa ako shambani anafanya shughuli za kilimo asiweze kurudi nyumbani akidhani ya kwamba ataenda nyumbani achukue nguo zake. Kuna fungu moja nalipenda sana. Yesu alisema kumbuka mke wake Lot. Alikumbuka mambo ya nyumbani.
Na aliporudi kwenda, mawazo yake iliporudi kuangalia mji wa Sodomu, alikufa. Kwa hivyo mwalimu, tunaona ya kwamba Yesu alionya ya kwamba iwapo utapatikana kokote kule, usiweze kuwaza kutafuta namna ya kuweza kurudi nyuma. Na hakika ndio tuliona ya kwamba wengi waliweza kuokolewa kwa sababu ya kutii sauti yake. Asanteni.
Asante sana. Hapo katika hilo fungu mlisoma, ametumia kuwa juu ya dari na kuwa shambani. Na ukiangalia wakati huu kweli nyumba zinajengwa na tena ghorofa marefu marefu, na alafu watu wengi utakuta ya kwamba wamependa kazi ya shamba.
Naam.
Sasa Yesu alitoa tahadhari ya mapema kwamba siku hiyo ama wakati huo kama itakupata huko juu ya dari, usikumbuke nyumbani kwako, wewe torokea tu hapo hapo, na yule aliye shambani pia aweze kutorokea akiwa shambani. Naam, tukiendelea tunapata kwamba kando na kuambia hao wanafunzi wake kutoroka, ni jinsi gani Yesu Kristo alionyeshaje ukaribu nao na kuwajali kwao.
Naam.
Yaani alikuwa akiwaambia wangeweza kutoroka, lakini Yesu alionyesha kwamba angekuwa karibu nao na aliwajali. Vipi Mwalimu Mwiri?
Hakika Yesu aliweza kuonyesha kwamba matukio ambayo yaliyokuwa yanatukia, tuliona katika kipindi kingine kwamba ilikuwa ni lazima yatukie matukio hayo. Yaani hakuna jinsi vile wangeepukana nayo pasipo kuyapitia. Sasa tunaona ukaribu wake Yesu Kristo aliweza kusema katika fungu lake la 20, anasema ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato. Yesu anasema ya kwamba wanafunzi wake waombe sana isiwe wakati wa baridi. Baridi ni kwa nini tuseme ya kwamba ina hatari zozote? Ni kwamba wakati wa msimu wa baridi, kama sasa hivi tukiwa katika kipindi cha baridi kule Nairobi, unaona ya kwamba watu wengi wanalia hiyo baridi, imewakaba, hawawezi enda shughuli zao za kawaida. Ingewapata ndani ya nyumba, watu wanatafuta namna ya kuweza kujiweka kuwa katika hali ya joto. Kwa hivyo maadui wangeingia, wangewaua wote.
Kabisa.
Na anasema kwamba ombeni pia isiweze kuwa kipindi cha Sabato.
Sabato.
Sabato ni ibada. Watu wangepatikana wako katika ibada, na wale wangeingia wangewafungia ndani katika masinagogi yao na kuwaua kwa wingi. Kwa hivyo huruma zake Yesu Kristo anaonyesha kwamba lawama isije ikawa. Siku ya Sabato ni siku ya ibada, tumeona, ambayo Mungu aliianzisha tangu mwanzo.
Ndio.
Kwa hivyo ni siku ambayo ingefaa watu wafanye ibada, lakini sio siku ya kuweza kukimbia. Ingekuwa na hatari kubwa sana, kwa sababu watu wangemlaumu Mungu, ulitupatia Sabato tuweze kuabudu, na umeweza kuruhusu mambo haya yatukie kwa wakati ule ambao ni wa ibada.
Yeah.
Kwa hivyo tumeweza kupitia hali hii kwa sababu ya kupatikana katika ibada. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hakika Yesu alivyosema ya kwamba ombeni, na wanafunzi wake wakaenda katika maombi. Na historia inatuonyesha kwamba wakati majeshi ya Kirumi yalivyoingia, haikuwa siku ya baridi, ikawa ni siku ya joto, na wakapata kuwa na mwanya wa kuweza kukimbia kwa uwezo, wakakimbia pasipo na kuwa na matope njiani hapo yanakukwamisha, huwezi kimbia. Kwa hivyo ikawa kwamba Yesu alivyosema ombeni, ndivyo tunavyoambiwa kwa msimu huu, ombeni sana kwamba kuja kwake Yesu Kristo kusije kukatupata katika shughuli za ulimwengu, tumesama ndani tukasahau ya kwamba Yesu anarudi kuja kuchukua nyumbani. Asante.
Kwa hivyo hapa ametoa onyo isiwe siku ya baridi. Na kuna sehemu nyingine hapa nchini Kenya, msimu wa baridi itakuonyesha kwamba sio msimu mzuri kwa kila mtu.
Mzuri. Naam.
Na hata kuna hizo hizo sehemu utapata kwamba wakati wa shule unakuta watoto wanajibebea moto katika mikebe hii midogo midogo wanaenda nayo shuleni. Maanisha huwa ni wakati mgumu sana kwa watu wanapotembea wakati wa baridi.
Naam.
Ndio. Tunaona pia kwamba kungetokea na majaribio, na haya majaribio Yesu alikuwa
Naam.
Sasa ni majaribio yapi Yesu alitabiri yangeweza kutokea wakati huo? Wakati huo, Mwalimu Mweri.
Naam, Mathayo anajaribu kujibu mambo haya kwa jinsi ya namna hii. Mathayo 24 fungu la 21, 24:21 inasema, kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Mwalimu, tunaona ya kwamba Yesu anazungumzia kwamba dhiki ni nini? Ni hali ya mateso, matatizo, ni mambo ambayo ni ya kipindi ambacho ni kigumu sana.
Shida, majonzi.
Yesu alisema ya kwamba kwa sababu ya imani yao kwake Yesu Kristo kutakuja kushuka dhiki kubwa sana. Dhiki hii ililetwa na wakati ule wa zama za giza. Rumi ya kisenshi iliweza kuwatesa Wakristo sana. Na ndio Yesu anasema kwamba wakati ule, kwa sababu ya wengi ambao waliokuwa wamempenda Yesu Kristo na wakamkiri Yesu Kristo, tunaona watazamaji ya kwamba dhiki iliwashukia sana, ambapo Wakristo waligeuka kuwaua Wakristo. Juzi mwalimu, tukiwa katika leseni nyingine, ilidhihirika ya kwamba mwaka jana kiongozi wa kanisa la Kirumi aliomba msamaha, akasema kwamba hakika zamani zile kanisa la Kirumi liliweza kuwatesa Wakristo. Hivyo inamaanisha kwamba dhiki iliyowapata ilikuwa ni mbaya sana, maanake walikuwa wanateswa kwa sababu ya imani yao. Ndio sababu Yesu akasema kwamba kutakuja kuwa na wakati wa dhiki kubwa ambayo haijawahi kutokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu, na tunaambiwa ya kwamba hata sasa wala haitakuwepo kamwe. Tukiangalia katika kitabu cha Danieli 12 fungu lake la kwanza. Danieli, mwalimu tutasaidiana. Danieli ni 12 fungu lake la kwanza, mwalimu naweza soma kwa sababu niko pale.
Okay.
Inasema hivi: wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwepo tangu ilipoanza kuwepo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kile kitabu. Tunaambiwa ya kwamba hata nyakati hizi zetu kutakuja kushuka dhiki kubwa sana, ambapo sheria itakapopitishwa juu ya ibada, na hiyo itakuwa inahitilafiana na imani ya wengi, na wale ambao watakaoenda kinyume chake.
Ndio. Naam.
Danieli anaonyesha kwamba wakati sanamu ilisimamishwa na mfalme Nebukadnezar katika uwanda wa Dura, tuliona ya kwamba Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego maisha yao yalitishiwa na ikawa ni dhiki kubwa.
Ndio.
Ndipo tukaona Shadrach, Meshach na Abednego waliweza kutiwa ndani ya tanuru la moto. Lakini kama jinsi vile Danieli alivyo ona katika ndoto yake, akasema kwamba yule Mikaeli asimamaye na watu wake, anayesimama upande wa watu wake kuwatetea, akawatetea Shadrach, Meshach na Abednego, na hakika moto haukuweza kuwadhuru kwa jinsi ya namna yoyote ile. Na ndipo tunaona ya kwamba hivyo ndivyo itakavyokuwa kwa kipindi hicho pia, kwamba Yesu atasimama kuwatetea watu wake. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kutakuwa na majaribio makubwa sana. Wale tu ambao watakao kuwa na imani iliyo thabiti ndani yake Yesu Kristo ndio watakaoshinda hata kwa kipindi hiki ambacho tunachoenda mbele yetu.
Ndio. Mtazamaji, tunapozidi kuendelea, hayo mambo ambayo tunayasoma katika Biblia ni mambo ambayo yataweza kutokea wakati ambapo Bwana wetu Yesu Kristo atakuwa akikaribia kurudi. Hivi sasa kama ni dhiki, watu wengi wanaishi kwa dhiki, dhiki kubwa. Ukiangalia uchumi wa dunia umezoroteka na kila mtu analilia uchumi wa dunia. Ukiangalia shida hizi nyingine, njaa, mafuriko ya maji yanasomba watu na kadhalika, magonjwa yamezidi, na hayo yote Ni mifano ya dhiki ambayo yanatukumba katika nyakati hizi za mwisho. Na Yesu ametoa tahadhari ya kwamba wakati ule atakapokuwa tayari kutakuwa na dhiki ambayo haijawahi kutokea tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Mtazamaji mpendwa, chukua tahadhari kabla ya mapema. Hebu haya mafunzo yaweze kukuelekeza katika njia ambayo itaweza kukuokoa. Mwalimu Mweri, tunapata ya kwamba wakati wa utawala wa Rumi ya kishenzi, tunapata kwamba wakati ule kuna kipindi ambacho kingefupishwa, na ni kwa ajili ya kina nani kipindi hiki kingeweza kufupishwa?
Naam. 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 Na tumai ya kwamba mtazamaji unatufuatilia kwa ukaribu na kuona ya kwamba hakuna kitu ambacho Yesu aliwaficha wanafunzi wake. Manake aliwaambia mambo haya sharti yatatukia. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba hatari ambazo zimetangazwa, mambo ambayo yangetukia, hayo ni mambo ambayo Yesu alituonya moja kwa moja.
Ndio.
Katika Mathayo 24 hiyo 22 inasema ya kwamba kama siku hizo zisingelifupishwa asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule sitafupishwa siku hizo. Yaani tunaona ya kwamba Yesu anawapenda wale ambao wanaomwamini, ambao ni wacha wake, ambao ni wateule wake.
Ambao ni wake, Ndio.
Na ndipo tunaambiwa ya kwamba kwa kipindi kile, manake Yesu alikuwa anazungumza na wanafunzi wake, anawaambia hakika mtapata dhiki kubwa sana, manake ya imani yenu. Na hao walikuwa wanajulikana, na hakika walipitia dhiki kubwa sana. Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba kwa huruma zake Mwenyezi Mungu siku zikafupishwa. Badala ya kwenda kipindi cha muda mrefu, kikawa ni kipindi ambacho ni kifupi, na ikawa ni wakati wa hatari kubwa sana. Na ndio sababu tunaona ya kwamba wafuasi wake Yesu Kristo wengi wakajificha katika mapango, na mle ndipo Mungu akawa anawalisha kwa njia zake za siri, na siku zikawa ni chache mno. Na yale yaliyotukia kwa kipindi hicho ndio tunaambiwa ya kwamba itakuja kutukia vivyo hivyo kwa kipindi chetu. Ya kwamba Mungu kwa sababu ya huruma zake na upendo wake kwa watu wake wanaompenda na kumtumainia na kuliamini neno lake. Manake mafundisho tunayopeana katika runinga tunaonyesha ya kwamba hali halisi itakayotukia. Lakini tunaposikiza katika vyombo vya habari, wengi wanahubiri ya kwamba tunaelekea msimu mwema, msimu ambao utakao na utajiri, msimu tutaendelea. Sisi hapa tunafundisha ya kwamba hali ya hatari itatangazwa kwa sababu ya imani yako, imani yangu. Na tunaambiwa ya kwamba kwa sababu ya imani hiyo, Yesu anasema ya kwamba sisingelifupisha siku hizo, watu wengi sana wangeangamia, hata wengi wangekata tamaa kwa kutumwamini Yesu. Lakini kwa sababu ya huruma hizo tunaona ya kwamba siku zikafupishwa kwa kipindi kile, ndipo wakaweza kuokolewa.
Naam, mtazamaji mpendwa, katika Biblia Amosi 3:7 Bwana anasema ya kwamba hakika hatafanya neno lolote lile lililo geni kabla ya kujulisha manabii wake. Hivi sasa tunawafundisha, tunatoa mafunzo kuhusu yale ambayo yataweza kutokea ili kukuweka tayari Mwokozi atakaporudi uweze kumlaki. Na Mwalimu Mweri, kuna hiyo Mathayo 24:13.
Naam. Naam, mwalimu yuko pale.
Uko pale.
Napenda kwamba iweze kutukumbusha jambo fulani ya kwamba lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Naam.
Tunaona ya kwamba kwa hivyo inahitaji uvumilivu mwingi sana. Dhiki zitakapokuja, tunaona kama kwa mfano sasa hivi kuna magonjwa mengi sana ambayo yanayotishia. Huwezi jua kwamba kesho utaishi kuiona siku nyingine. Hali hiyo tunaonyesha ya kwamba wale ambao ni wenye imani kwake Yesu Kristo wanapaswa kuweza kuvumilia hali ya ugumu wa maisha, hali ya uchumi ulivyo sasa hivi. Tunapaswa kuweza kuelewa ya kwamba je, tutaishi kwa jinsi ya namna gani? Tunaona ya kwamba Yesu alivyosema Daniel atawatetea watu wake. Inatupasa tuweze kuwa watu wa kuvumilia na kuomba na kuendelea kumwamini Yesu Kristo, ndipo tu tutakapookolewa. Mwalimu.
Asante.
Naam.
Mtazamaji mpendwa, kumbuka tulipoanza haya mafunzo yetu tulizungumzia juu ya wanawake wawili, na kuna mwanamke mmoja ambaye atageukia watoto wa mwanamke mwingine na kuwatesa. Ndio haya tunazungumzia, na tumeambiwa ya kwamba hicho kipindi cha mateso hakitakuwa kwa muda mrefu. Kwa sababu gani? Wasije wakapoteza matumaini.
Naam.
Itakuwa tu kwa muda mfupi, alafu Bwana Yesu ataweza kuja kuwaokoa ambaye amewaita wateule wake. Mwalimu Omweri, tukiendelea, kuna udanganyifu ambao Kristo aliweza kutuonya dhidi kwayo, kwamba ingeweza kutokea.
Naam. Naam. Naam.
Na kweli tukiangalia mambo ambayo Yesu aliweza kutuonya yameanza kutokea. Ni udanganyifu upi huu ambao Kristo alituonya dhidi yake?
Na mwalimu, kwa kujibu swali hilo ni kwamba katika kitabu cha Mathayo 24 fungu lake la 23 na 24, na Yesu alisema hivi: kwa wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki.
Naam.
24, kwa maana watatokea Wakristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Tunaambiwa ya kwamba kipindi hicho kutashuka makristo wengi ambao wakisema njoo uone muujiza wako. Majuzi tu wamesema Kristo ameshuka katika kule Middle East, na wanawaalika watu na wanawaambia ticket, kata tiketi yako, chukua ndege, enda kule umuone Kristo. Wengi wamepotosha watu wengi, wakasema makanisa yameshuka sasa hivi kule sehemu za Kisii, watu wakawa wametengeneza mapawa ya manyoya ya kuku, wamejifunga na migomba ya ndizi, kana kwamba watapaa kama ndege, wanarudi kwenda mbinguni.
Wanataka kwenda mbinguni.
Na ikawa kwamba dini imeshuka kule, inasema kwamba tengeneza poma yako, tengeneza njia. Watu wakawa wametengeneza mapoma iwe masafi, Yesu aweze kupita akienda kuwachukua wateule wake. Hali hizo ni uongo. Yesu alisema ya kwamba watashuka Makristo wengi sana na kuwaelekeza watu kwa njia ya uongo kwamba Yesu yuko mahali fulani, njoo upokee muujiza wako, na kumbe ni uongo mtupu. Na ndio Yesu akaonya akasema ya kwamba watakapowaambia tazama Kristo yuko hapa au yuko kule, msiweze kusadiki, usiweze kudanganyika ukatumia transport yako kwenda, utakwenda kwa kupotezwa. Na ndio akaonya ya kwamba mapema tusiweze kudanganywa. Manake fungu la 24, watatokea wa makristo wengi, sio Mkristo, ni makristo, yani watu wanaojidai wao wanatumia uwezo mkubwa ambao wameupata kwake Yesu Kristo, na kumbe wamepata uwezo kwake Shetani kuja kuwapotosha walio wengi.
Makristo.
Tunaambiwa ya kwamba wanaposhuka manabii wengi, manabii sasa hivi ni wengi, prophets wengi wa ajabu ajabu. Hayo mwalimu tulionywa mapema,
Wengine wanajiita the mightiest.
the mightiest. Na tunaambiwa ya kwamba Shetani atawapatia uwezo mkubwa sana, nao watatoa ishara kubwa na maajabu wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Kwa hivyo ni onyo kubwa sana kwamba tunapoishi katika kipindi hiki, tunapoona ishara kubwa kubwa, hata za kuponya wagonjwa, hata za kuponya vilema, je, hayo yanatokana na Yesu ama na Mungu mwenyewe? Watatoa ishara kubwa, hata moto kutoka, wataomba moto ushuke kutoka mbinguni, lakini sio kwa uwezo wake Yesu Kristo. Tunaambiwa ya kwamba hayo yatatokea, lakini tujitahadhari sana.
Naam. Asante sana Mwalimu Omweri. Mtazamaji, kumbuka wakati tulipokuwa tukikaribia hiki Kipindi ambacho kiliitwa millennium. Kumbuka yaliyotokea. Kuna wengi ambao waliuza mali yao, wengine waliuza mashamba yao wakidhania kwamba mwisho wa ulimwengu umekaribia. Na hayo yote yalikuwa ni maneno ambao waliweza kuyapokea kutoka kwa manabii hawa ambao Yesu alituonya dhidi yao kwamba wangeweza kujifanya kwamba wamejua ukweli na kumbe kutabiri kwao yalikuwa tu uongo. Kuna wengine walijitupa, nakumbuka huu mto wa Nzoia, kuna wengine walijitupa kwenda kwamba ulimwengu unaisha, wakaenda wakajitupa ndani ya mto na wakaangamia. Hayo yote ni uongo ambao Yesu aliweza kutabiri. Sasa uongo kama hizo tunaambiwa ya kwamba tuweze kutahadhari, tumwombe Mungu atupatie macho ya kuona yale yaliyo kweli, na tuombe Mungu pia atupatie masikio ya kusikia yale ambayo yatatuelekeza katika kuokoka. Mwalimu Mweri.
Naam.
Yesu akijibu swali kuhusu ishara za kurudi kwake na mwisho wa dunia, alisema nini?
Naam. Naam. Katika kitabu chake Luka 21, Luka daktari aliweza kunakili mambo haya ambayo yalitoka katika kinywa chake Yesu. 21 fungu lake la 25 na 26 inasema, tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi dhiki ya mataifa, wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake, watu wakivunjika mioyo kwa hofu, kwa kuwa kwa kutazamia mambo yatakayoupata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbingu zitatikisika. Tunazungumzia hali ya nyota kuanguka, hali ya mwezi kugeuka kuwa damu, hali ya jua kukosa kupeana mwangaza wake. Mambo haya tunaambiwa ya kwamba mnamo wa mwaka wa tarehe 19 Oktoba 1787 mambo haya yaliweza kutukia. Nyota zilianguka, mwezi ukawa kama damu, na jua likaonesha kwamba likawa giza. Hata nakumbuka mwaka wa 70, ilikuwa mwaka wa 74.
74. 74.
74, mtazamaji, kulishuka giza kubwa sana. Masaa ilikuwa yapata saa 2 kukielekea masaa ya saa 5, kukawa na giza kubwa sana. Hata wale ambao waliokuwa wameenda kuangalia mifugo, kuchunga mifugo yao, giza ilipotokea masaa ya mapema hivyo, watu wengi waliweza kurudi nyumbani, na kukawa na giza nene. Yesu alipozungumzia alisema ya kwamba giza, jua litatiwa giza, mwanga hautakuwepo. Na mambo haya ni matukio hujirejelea mara kwa mara. Tumeona mara nyingi jua likikosa kuonyesha mwanga wake. Inapokuwa na eclipse of the moon, kunakuwa na giza, na hali hiyo ni matukio Yesu aliyazungumzia. Kwa hivyo mwalimu, tunaona ya kwamba Yesu aliwazungumzia wanafunzi wake akawaambia kwamba sharti mambo haya yaweze kutukia, na hakika tumeyaona mengine yakitukia, nyota zikianguka, mwezi ukikosa, mwezi ukiwa kama damu. Na mara nyingi tunaona mambo haya ni matukio ambayo Yesu aliyazungumzia kwamba wale ambao wanaomfuata kwa ukaribu na kusoma mambo yake na neno lake, sharti waweze kuwa na ufahamu wa mambo haya Yesu aliyoyazungumzia. Je, yamewahi tukia? Na hakika tunaona kwamba matukio haya yametukia na ni mambo ambayo halisia uhalisi wake uliweza kuonekana.
Asante sana.
Naam.
Na ndugu mpendwa unayetutazama, naambiwa ya kwamba ishara hizi, mwezi, jua kuwa giza, alafu nyota kuanguka, ni mambo ambayo tayari yametendeka. Tumetaja mwaka wa 1974. Nakumbuka vizuri sana. Jua ilikuwa ni wakati wa asubuhi. Jua liliweza kuwa giza kwa kipindi kirefu sana. Hata wale waliopeleka mifugo malishoni walidhania jioni imefika, wakarudisha mifugo yao nyumbani. Kumbe ilikuwa tu ni yale ambayo Biblia inasema, na hayana budi kutokea tena wakati huu, na tayari tumeanza kuyaona baadhi yao.
Kuna hiyo ishara ya njaa iko, kuna ishara ya mtetemeko ya ardhi ama dunia iko, misukosuko ya bahari,
Misukosuko ya bahari, kama ile mwalimu iliyotukia Japan, mto kaama mtoni ukaja, yani bahari kaama ikaja katika mji, ikaangusha manyumba makubwa, nchi kavu, ikabeba matrela na uwezo mkubwa sana.
Japan, Nchi kavu. Naam.
Hayo ni mambo ambayo yametukia. Hata hapa Kenya tunaona ya kwamba kule sehemu ya Narok,
Narok ya
mto ulishuka town, unabeba maroli, unafunja manyumba. Ni mambo ambayo yanayotukia na ishara mbalimbali ambazo tunazoziona zikionekana kwa macho yetu na tukizisikia pia kupitia kwa vyombo vya habari. Ni mambo ya matukio ambayo yanayotukia.
Mtazamaji, mambo haya yanapotokea yanakufikia, unayasikiza, wewe unachukua tahadhari gani? Muda unapozidi kuendelea, Mwalimu Omweri, ningependa tuangalie hili jambo la mwisho.
Naam. Naam.
Ni lini kwa mara ya kwanza ishara hizi zingetokea na zilikuwa ishara zipi? Tumezungumzia na pengine kuna ishara nyingine, na ni lini zitaweza kutokea?
Neno la Mungu linasema katika Mathayo ile 24 fungu la 29, inasema ya kwamba lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni na nguvu za mbinguni zitatikisika.
9.
Tungependa pia tuunganishe katika Isaya ile 13, Isaya mlango wake 13 mwalimu, fungu lake la 10.
Niko hapo, inasema hivi: maana nyota za mbinguni na matangamano havitatoa nuru yake, jua litatiwa giza wakati wa kucha kwake, na mwezi utaacha nuru yake isiangaze.
Naam. Naam. Ni tuunganishe pia na Ufunuo 6:12. Mwalimu niko pale nitasoma. Nasema, nami nikaona alipoifungua muhuri wa sita, palikuwa na tetemeko kuu la nchi, jua likawa jeusi kama gunia la singa, mwezi wote ukawa kama damu. Fungu lake na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini uputikishavyo mapooza yake utikiswapo na upepo mwingi. Mambo haya tunayazungumzia, tunayaona yanaashiria nini? Kwamba nyota tunasema zitaanguka, na wanapeana mfano kwamba nyota zitaanguka kama jinsi vile mti ukitikiswa na upepo mkubwa unavyoangusha majani yake.
Majani yake. Na
Yanapoanguka nyota za mbinguni pia zilianguka. Tuliona ya kwamba mwezi wa 17 1787 mambo haya yaliweza kutukia. Kwa hivyo tunaona Isaya amesema katika Ufunuo imeonyesha, katika kitabu cha Ezekieli pia, ukiwa na nafasi usome Ezekieli 32 fungu lake la 7, itaonyesha ya kwamba mambo hayo ni matukio halisia ambayo Yesu aliyatabiri kitambo, hata kupitia kwa manabii wake, kwamba mambo haya sharti yatatukizia. Na tunaona ya kwamba hali ya mitetemeko ya ardhi, hali ya njaa, hali ya ugumu wa maisha, hali ya kutoelewana, hali ya upendo kukwisha, mambo hayo ni viashirio vya kuonyesha kwamba haya ni matukio ya matayarisho ya kurudi kwake Yesu Kristo mara ya pili.
Asante sana ndugu Mwalimu Omweri. Na pia tunapata ya kwamba mambo haya yatakapokuwa yakitokea, kuna hatua ama adhabu ambayo Mungu ataipa ulimwengu. Sikiza vile anasema katika kitabu cha Isaya 13 11. Anasema hivi: nami